Majukumu yake. Ukaguzi wa gwaride ukiwa unaendelea, nasi basi tunajikumbusha mambo mbalimbali ambayo yamefanyika katika kipindi cha wiki nzima katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Tulikuwa tunaliangalia zoezi la utoaji elimu katika wiki ya sheria ambalo limehusisha majaji, wasajili, naibu wasajili, watendaji na mahakimu, na kwamba mahakama ilishirikiana na wadau wake muhimu kama vile Tume ya Utumishi wa Mahakama, Wizara ya Katiba na Sheria, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Mkurugenzi wa Mashtaka, Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA, Tume ya Kurekebisha Sheria, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Chama cha Mawakili Tanganyika TLS. Basi na shaka utaona hii ni sehemu tu ya wadau ambao walijitokeza. Lakini tunaambiwa kwamba taasisi nyingine zilizoshiriki katika kutoa elimu ni Ofisi ya Msajili wa Mabaraza ya Ardhi na Nyumba. Kwa kama ulikuwa na changamoto mbalimbali ya masuala ya ardhi na nyumba, basi ulifika. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Chama cha Majaji Wanawake, Chama cha Wanasheria Wanawake TAWLA, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya na wadau wengine. Utaona namna ambavyo wadau waliojitokeza walikuwa ni wengi kufika mahali pake. Pasina shaka changamoto za kushoto, kulia, mbele, nyuma, kila aina zilikuwa zinaweza kupata utatuzi wake pale.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Jaji Mkuu wa Tanzania, huo ndio mwisho wa gwaride rasmi iliyoandaliwa kwa heshima yako, Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Naam, kama ambavyo umesikia, huo ndio mwisho wa ukaguzi wa gwaride la heshima lililoandaliwa kwa heshima ya Jaji Mkuu. Maadhimisho ya wiki ya sheria na siku ya sheria nchini. Maadhimisho ya wiki ya